Karibuni. Kazi ni mingi. Ih, very tired bwana. Kazi ni mingi. Tangu juzi kurecord video inakuwa ngumu sana, hata kuwatch. Even watching is not easy for me. I always tell you that video pia tunazitoanga tu kama tunapata ka time kidogo, lakini kama kuna kazi mingi ni vigumu sana kurekodi video. Oh, mimi venye mambo zinaendelea, I think it's okay. It's okay. Mambo itakuwa tu sawa na I know mambo itakuwa sawa, si ndio? What I would like to say here, Dave, just follow them while you open your my eyes. Don't close your eyes. Oi, don't close your eyes, ndugu yangu, kama unafuata hawa watu. And sahii adui wanaongezeka, lakini nguvu zao zinarudi chini. Madui wanaongezeka na nguvu zao zinarudi chini, zinarudi chini. So mimi sina wasiwasi, and I know and I really appreciate Senior Dave for helping Officer Charles. Angekuwa wewe Senior Dave, Officer Charles angeshindwa na nguvu. I like how you finally chipped in and rescues Officer Charles. Sisi tunakuonanga tu hapo kafupi, lakini uko na akili na nguvu ya kisawasawa. May God bless you for that. Nikiendelea, niko na swali kidogo na nyinyi pia mtanijibu. Niko na swali kidogo na naomba mnijibu. Mnaelewa? Naomba mnijibu. Why is it that hii bunduki ya Fred, unajua Senior Dave, you need to know what you are searching now, because sisi haja yetu tunataka Fred akuwe sawa, na Fred akishakuwa sawa ndio at least sisi kama fans wako tutakuwa na nguvu hata kuongea ya kuongea, na tutakuwa na nguvu even ya kuwatch. Lakini saa hii even if we are watching you but we still don't have energy because hatujui ni kitu gani kinaendelea. We don't know what is going on. Real, for real, we don't know what is going on for real. And we don't know what we are searching for real. Because if it is a matter of searching Fred's gun, then you are doing it at the wrong time. Because you need to be someone ambayo anasikiza maneno ukiambiwa. What did pastor told you about Fred's gun?
Pastor Joshua alisema nini kuhusu Fred's gun? Si alikwambia Fred akuwe sawa kwanza ndio uende? Si alikwambia hivyo? Kama hakukwambia hivyo, maybe nimesahau. Na huku kutafuta gun ya Fred ilikuwa tu huko mtoni, ilikuwa huko, ilikuwa huko. Fungua macho ndugu yangu, isikue unawekewa setup ili uliwe, kwa sababu sometimes nakaa chini anajiuliza, when did Charles told you, when did he rescue Ibrahim? Did he tell you the date? Did he tell you the date? If no, then you need to ask for that. You need to ask, when did he rescue Ibrahim? Because rescue someone hadi mpeleke OC na venye najua venye wale watu wanafanyia watu. I know what I'm saying. It's not an easy thing to get recovered faster. Kumbuka baba yako amekaa kwa hospitali 3 months. Jared amekaa around 1 month. Ndiye akakuja online akaonekana. So if I thank God, sijakataa ya kwamba Charles ali rescues Ibrahim. Is good, alimrescues. But my big question is, when is that? Kama na kitambo, mbona alingoja hiyo wakati yote tena akuje tu wakati Fred ameweka mwendo wazimu? I don't want to go against Charles kwa sababu amefanya kazi ya muhimu kurescue Ibrahim na kurescue Baba Senior Dave, kumuonea huruma. I thank God for that. But Senior Dave, you need to ask yourself, why is it anakuja wakati Fred amekuwa mwenda wazimu? And that's why, unajua, our officers, they really fear Fred because Fred is someone amejua kufanya investigation zake. So we want to know. We want to know. Bali na hiyo, we want to know. We want to know and we need to know. Ndugu yangu, things are not okay. Things are not well organized. Things are coming, are going so tight. We want to know, is there any possibility that Dave bado anasetiwa? According to my view, I don't know. But I want to know. Hapo muto, did Fred's gun went that side? Are you sure Fred's gun went that side? According to you? Dave, kaa macho, kaa rada, usikuwe unasetiwa. I trust Charles and I don't want to cry again. Be macho, kaa macho, kaa rada.